Uwe mtu mzuri. Wacha niombe, alafu nipate mama pia iko hapa, itakuwa kule na karani mkuu. Tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kazi nzuri, ile kitu nitamuhimiza tu wakati mnapotawaza. Mhubiri alisema tukinyenyekea. Yesu isome. Amen. Hakuna kitu kingine, mimi nitamuhimiza tunyenyekee. Na mkitaka kanisa iendelee, lazima mjitoe kutembelea washiriki mahali wako, washiriki wako uone umefika. Amen.
Amen.
Huko kwangu mshiriki alikufa nyumbani, watu yangu walikuwa hapana kwenda huko. Na kuenda wananiambia hii mtu hapana rafiki yako, miezi 6 yenyewe hapana kuja ona yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema watu yeye itasika yeye. Na mimi ninamhitaji ya kwamba mtu kama humuoni kwa kanisa, tembea vizuri nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Nanya Mwami takasa bahola budamanu chisuni chetu.
Iswa.
Wabalombelanga mu tsifactory bindu lukano biswa.
Iswa.
Bandu bang'wetsa malwa, bang'wetsa ni bindu bikhukananga. Chisuni chela budamanu biswa.
Iswa.
Sande tumesimama katika utawazo wa viongozi wetu katika Manyatta Mission. Hawa nawakabidhi katika mkono wa Bwana, nikijua kwamba utawabarikia.
Yes.
Utawazo wao uwe pamoja. Tena hatuwezi kuomba uongo. Kila mmoja ajisikie anaenda kutawaza, Baba uwe pamoja naye. Utawapatanisha wao kitu kimoja. Wakati wanapokwenda kuvaa hii nguo, si nguo ya vita, si nguo ya kuleta mambo ingine. Hii ni nguo takatifu, na tunasema kitu kitakatifu kinakaa na utakatifu. Amen. Yehova Nyasaye, bagasi barumikhire bulwani muli kanisa ta, chisoni muli kanisa ta, ubagasize lwa barulani bacha khusalano, lwa barulani bacha khuminzi Nyasaye bahala nabo, mulita lya Yesu Kristo, ne Mwana Nyasaye.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Tutawavalisha kwanza mavazi, alafu tutasoma maandiko na kazi ingine iendelee baadaye. Amen.
Amen.
Huo ni mama kuongoza wimbo ukuwe namna hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiria tuna kitu nataka kurekebisha kidogo kama General Secretary wa kanisa. Tulioda taji zile tunatumia kama kawaida, ile mission yetu ya Manyatta tunatumia, na fundi ule alishona amekuwa fundi wa digital. Kwa hiyo alipata kutuletea taji hizi, na tutakaa chini tuelewane katika council yetu kama tutabadilisha taji za wachungaji jiwe na Ibera, tutawaambia na hao wataendelea kutumia hizo, ama tutabadilisha turudishe ile mfano ile ambayo inafanyika pale Manyatta. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya utawazo na taji, nafikiri tutatumia kwa siku ya leo, na hapo naomba radhi kanisa lote mjue tusiwe na tofauti. Iko sawa? Iko sawa. Kwa hivyo hata huko utabadilisha. Thank you very much. Imefanyika hivyo kwa ajili ya neema ya Bwana. Kwa hivyo tunaenda kusoma andiko ndiposa askofu mkuu na mama Kenya na mama Mission wafanye kazi yao kwa hawa huduma ambao wako mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Ewe Bwana
Uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe.
Andiko linasema, na mtu yule atakaye waendea wenye pepo, jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye nyinyi. Kwa maana kila mtu amlanie baba yake au mama yake, hakika atauawa. Amlani baba yake na mama yake, damu yake itakuwa juu yake. Na Bwana abariki andiko.
Nionapo amani kama swali au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama,
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mkono wa adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Bwana abariki andiko.
Amen. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Baba Kristo
Akamwambia Hushai, je, naye Absalomu akamwambia Hushai, je, huu ndio wema wako kwa rafiki yako? Mbona hukutoka pamoja na rafiki yako? Hushai akamwambia Absalomu, la si hivyo, lakini yule Bwana aliyemchagua na watu hawa na watu wote wa Israeli, mimi nitakuwa wake na pamoja naye nitakaa. Bwana abariki andiko.
Ewe Bwana, himiza siku ya kuja. Panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu.
Akajivika haki kama derea kifuani na chepeo cha wokovu kichwani pake. Akajivika mavazi ya kiasi yawe mavazi yake, naye alivikwa wivu kama joho. Bwana abariki maandiko.
Amen. Ewe Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Wazee watawalao wema na wahesabiwe kustahili heshima marudufu, hasa wao wajitabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurayo nafaka, na tena mtende kazi astahili ujira wake. Na Bwana abariki maandiko.
Amen. Ni Mwokozi aliyenifia
Basi ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mme wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutisha watoto katika ustahifu, yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Dhambi zangu